Hello, welcome back to lesson 5. Karibuni tena katika somo la tano, na wakaribisheni wote ili tuweze kufuatilia hili somo. Hili somo ni muhimu sana kwa wale ambao hawaelewi tofauti ya long vowels na short vowels, ili wapate kujua ukiona neno lina vowels mbili utajua ni vowel gani ambayo ina sauti ndefu au sauti fupi. Vowel kwa Kiswahili nafikiri ni vokali. Kwa hiyo nawakaribisheni tena ili tuweze kuingia katika somo hili, tuweze kufuatilia kwa kina, tupate kujua tofauti za vokali ndefu sauti zake na tofauti ya vokali fupi sauti zake. The last lesson we talked about consonants and the five vowels and their sounds and their names. We covered the five vowels, which are A, E, I, and E, and actually A, E, I, O, and U. We covered the letter names and the sounds, and then we went on to the consonants. We talked about their names and their sounds. Kipindi kilichopita, somo lililopita, tulizungumzia kuhusu vokali ambazo ni vokali tano: A, E, I, O, U. Tulizungumzia majina yake na sauti zake. Tulisema kwamba hizo vokali tano zina sauti mbili, zina sauti ndefu na sauti fupi, na kila mojawapo pia na jina lake. Tukaenda tukazungumzia kuhusu consonant, konsonanti, ila sijui kama ndo jina lake la Kiswahili hilo, mtani excuse. Ila consonant ni zile ambazo ni 21, zipo katika group nyingine, hazipo katika group ya vowels. Tulizungumzia majina yake pamoja na sauti zake. Kwa hiyo leo tunakwenda kuzungumzia kwa kina yani sheria kanuni za vowels, sheria kanuni za vokali ndefu na fupi. Na wakaribisheni mnifuatilie kwa kina ili mpate kuelewa, mpate kujua, mpate kujifunza. Nita change camera ili niweze kuwaonyesha kwa sababu nahitaji muone mifano na muweze kusikia pia ninavyotamka hayo maneno ambayo yana vokali ndefu na fupi. We're going to talk about the rules of vowels, long vowels and short vowel rule. We're going to talk about it in deep details. So please come along with me. Let's dive into this lesson and learn about the rules of long and short vowels. Nawakaribisheni. Okay, so I'm going to switch the camera so you can see what I'm talking about. All right, so this is a slideshow that I made, and I'm going to present this to you guys so you can see what I'm talking about. Hii ni presentation ambayo nilitengeneza ili niweze kuwaonyesheni sheria za vokali ndefu na vokali fupi. Long and short vowel rules. Hapa tuna A, E, I, O and U. Hizi ndo vokali tano tunazokwenda kuzungumzia, yani sauti zake ndefu na sauti zake fupi. Vokali zenyewe ni A, E, I, O na U na U, U ya Kiswahili. Okay. Long vowel rules. Sheria ya vokali ndefu. Long vowel rule number 1. When a word has two vowels, usually the first vowel says its name and the second vowel is silent. Hii ni sheria ya kwanza ya vokali ndefu. Endapo ukiona neno lina vokali mbili, mara nyingi ile vokali ya kwanza ile inatamka jina lake na ile vokali ya pili haitamki jina lake, inakuwa kimya, inakuwa silent. Narudia tena. Hii ni sheria ya kwanza ya vokali ndefu. Endapo ukiona neno limeambatana na vokali mbili, ile ya kwanza siku zote huwaga inataja jina lake na ile ya pili inakuwa ipo silent, inakuwa kimya. Kwa Kwa hiyo tunakwenda kuchunguza kwa undani zaidi ili mpate kujua ni nini nachozungumzia. Long vowel A examples. Hii ni mifano ya vokali ndefu herufi A. Long vowel A. Hapa mnapoona nimeweza kutofautisha tofauti zenyewe. Hii vokali ya kwanza ni A na I. A na I inatamkwa long A, itataja long A. E, A na E inataja long A. Afu E, A na Y pia inataja long A. Kumbukeni nilisema endapo ukiona neno limeambatana na herufi mbili, vokali mbili, ile vokali ya kwanza ile inayotangulia ndo ina uzito, itataja jina lake. Hii vokali ya pili inakuwa kimya. Mifano hii hapa: male, nail, pale, rail, sail, tail, gain, main, pain, rain, train, name, came, nate, main, vein, wave, save, bake, cake, lake, make, rake, take, pale, sail, whale, ape, tape, eight, hate, late, date, gate, bait, wait, paint, day, hay, lay, may, say, way, clay. Oh, I'm sorry. Ooh. Oh, I went back. Sorry, sorry, sorry. Nimerudi nyuma. Sorry, sorry. Oh my God, I messed up. Okay, where are we? Okay, I'm sorry. Okay, tuko hapa. Okay, gray, play, pray, stay, tray, stay, stray, tray, fade, made, grade. So nilisema kwamba endapo ukiona neno limeambatana na herufi mbili, vokali mbili, ile vokali ya kwanza hii hapa ndo itataja jina lake. Hii vokali ya pili haitaji jina lake, inakuwa kimya. When you see a word that has two vowels, the first vowel says its name. It says its name, and the second vowel is silent. Okay, let's move on to the next slide. Slideshow. All right. Next is letter E, vowel E. Hii ni vokali E, E ya Kiingereza. Long vowel E words. EA says long E. And EE says long E, and EY says long E. Examples: C, T, reach, teach, beak, weak, heel, meal, real, seal, beam, team, bean, mean, hip, leap, ear, deer, fear, here, near, bee, tree, free, feed, need, weed, beef, meek, thick, feel, peel, heel, neat, here, meet, sit, wit, seam, seen, tin, green, deep, peep, weep, creep, sheep, key, sleep, deer, feet, meet, beat, greet, key, and tree. Okay, hii ndo mifano ya vokali ndefu E. Hizi zote zilizopo hapa zinataja E, vokali ndefu E. Alright, long I examples. Hii ni vokali I na mifano yake. IE says long I, Y at the end says long I. And Endapo ukiona herufi Y, hii herufi Y pia inaweza kuwa vokali, inaweza kuwa vowel. Sometimes inataja long I, I au sometimes inataja E, ile long E. Endapo ikija huku nyuma, mifano hii hapa, na mara nyingi inataja I endapo neno likiwa na herufi tatu tu. Yaani inamaanisha kwamba hiyo neno ina herufi tatu, ni neno fupi. Hii herufi Y ikija mwishoni itataja I, I. Endapo herufi Y imekuja mwanzoni mwa neno itasema E, E. Wakati mwingine pia inaweza kuja mwishoni mwa neno, japokuwa neno linaweza kuwa fupi, vile vile inaweza ikasema E. Mara nyingine tena inaweza ikaja mwishoni mwa neno, lakini hilo neno ni ndefu. Tuseme kwa mfano monkey, monkey au monkey na donkey. Hilo ni neno ndefu, lakini Y ndo iko mwisho, itataja E. Haitasema I, itasema E. Haya, twende kwenye mifano hii ya vokali ndefu I. Hide, ride, side, tide, wide, bride, glide, pride, slide, bike, like, hike, file, mile, pile, tile, smile, while, dime, lime, time, chime, dine, fine, line, mine, pine, vine, wipe, pipe, ripe, rise, wise, size, prize, die, pie and tie. Hizi tatu nataka nizizungumzie kwa kina. Ukiona herufi I na E imekuja mwishoni mwa neno na hilo neno kama ni fupi, yani itakuwa ni long I, itasema I. Mfano die, die, pie, tie. Hizo ndo sheria tu ambazo zinaambatana na hayo maneno. Endapo maneno ni mafupi yana herufi tatu na herufi I na E ndo zimekuja mwishoni, itataja I. Haya, tunaendelea. Fire, higher, tire, wire, bite, kite, white, dive, five, hive, cry, dry, fry, try, sky. All right. Long O examples. OA says long O. OE says long O. OW says long O. O na A inasema O. O na E inasema O. O na W inasema O. Mifano: road, load, toad, oak, soak, form, Rome, soap, boat, coat, goat, hoe, toe. Hizi mbili hapa zimesema O endapo ni herufi tatu. Hii O na E itakuja kusema O ikija mwishoni mwa neno itasema O. Na hizi sheria zinaendana tu endapo neno ni fupi lina herufi tatu. Itakuja kusema O endapo O na E imekuja huku mwishoni, yani O ya katikati ndo inachukua uzito. Tunaendelea: road, joke, poke, spoke, smoke, hole, pole, stall, home, bone, cone, stone, stone, hope, rope, nose, rose, close, chose, hose, note, vote, dove, stove, bow, low, mo, row, toe, blow, crow, flow, grow, no, show, slow, snow, throw, boast, roast and toast. Hii ndo mifano ya vokali ndefu herufi O. O na A inasema O, O na E inasema O, O na W inasema O, ila mara nyingine hii O na W sometime inaweza ikasema ao, ao. Kwa mfano bow, bow. Hii inasema bo. Hii bo tunayozungumzia ni kama kipambo ambacho watu wanawekaga kwenye nywele ili ziweze kushika vizuri, yani kama kibania. Hii bo ya hapa, hii bo. Kuna nyingine ambayo ni bow, inatamkwa hivi, yani inaandikwa hivi hivi lakini inatamkwa tofauti. Bow ni kusujudu, yani ni kama vile unampa mtu how do you call it? Yani ni kusujudu na bow na sujudu, ndo maana yake hiyo. Bow nyingine inaandikwa hivi hivi lakini inatamkwa tofauti. Ndio maana nimesema hii OW mara nyingine inaweza ikasema O au inaweza ikasema au, bow. Okay, so let's continue.